إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الفضلاء، سلمكم الله، حديثنا اليوم عن الترغيب في الاجتهاد بالعمل الصالح في أيام العشر ذي الحجة الأولى. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutakumbushana, ikiwa ni silsila mwendelezo wa kukumbushana katika masiku haya matukufu ambayo Allah tabaraka wa taala ameyataja katika kitabu chake, haithu qal: inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum, al-aya. Na sisi tupo katika masiku haya, masiku matukufu kabisa, ikiwa leo tarehe 28 ya mwezi wa Dhulqaada, yamebakia masiku mawili, siku mbili takriban kuingia katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea mengi kuhusiana na fadhila zinazopatikana katika mwezi huu. Miongoni mwa hadithi ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kuhusiana na mwezi huu, yani mwezi tunaotarajia kuingia baada ya siku mbili biidhnillahi ta'ala, mwezi wa Dhulhijja, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kwamba afdalu ayami dunya ayyamul ashri, bora kabisa ya masiku ya hapa duniani ni masiku yanayopatikana katika mwezi huu wa Dhulhijja unaokuja. Katika mwezi huu wa Dhulhijja kuna masiku 10 yale ya mwanzo. Masiku haya ni masiku bora, bali wamekwenda baadhi ya ahlul ilmi wakasema masiku haya 10 ni bora kuliko masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea kuhusiana na fadhila za masiku haya 10, akasema katika hadithi: ma min ayamin al'amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna masiku yoyote, ma min ayamin, an-nakiratu fi siyaqi an-nafi tufidu al-umum, imekuja nakira ma min ayamin, ikaja nakira baada ya kutanguliwa na nafi, hii inafidisha kuenea kwamba hakuna masiku yoyote al-amalu salihu fihinna, matendo mema ndani ya hayo masiku yanapendeza zaidi kwa Allah tabaraka taala kuliko matendo mtu anayoyafanya katika masiku yale 10 ya kwanza ya Dhulhijja. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala aljihadi fi sabilillah, hata jihadi fi sabilillah? Kwa sababu masahaba walikuwa wanajua fadhila za jihadi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kuhusiana na matendo bora kabisa, akataja la kwanza, as-salatu fi waqtiha, ni kuswali katika wakati wake. La pili akalitaja birrul walidain, ni kuwatendea wema wazazi wawili. La tatu akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aljihadu fi sabilillah. Bali kuna riwaya nyingine zimekuja ikitangulizwa jihadi kuliko kuwatendea wema wazazi wawili. Kwa hiyo jambo la jihadi ni bora, kila Muislamu anajua juu ya uzito wa jambo la jihadi. Katika hadithi ambayo amesahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, pindi alipokufa babake Jabir bin Abdullah, alipokufa katika jihadi, Allah tabaraka taala alimuhuisha babake Jabir bin Abdullah katika uhai wa barzakh, alimuhuisha, alafu akamuuliza unataka nini? Akaongea babake Jabir bin Abdullah, akaongea na Allah tabaraka taala pasi na pazia, imekuja hivyo katika hadithi. Akamuuliza unataka nini wewe? Hizi zote ni fadhila za jihadi fi sabilillah. Babake Jabir akamwambia nirudishe tena duniani nikapigane kwa ajili yako, nife tena. Hii yote ni kuonyesha kwamba jambo hili la jihadi ni kubwa, mpaka mtu anatamani arudi tena duniani afe tena fi sabilillah. Allah tabaraka taala akamwambia hilo haliwezekani, kauli imeshatangulia kwangu kwamba hilo haliwezekani. Sasa masahaba walikuwa wanajua uzito wa jambo la jihadi, ndio maana wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi fi sabilillah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi fi sabilillah haifikii fadhila za matendo anayoyafanya mja katika masiku haya 10 ya mwanzo wa Dhulhijja, isipokuwa aina moja ya jihadi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kaiondoa, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay'in, isipokuwa aina hii ya jihad ambayo mtu ametoka kwa nafsi yake akatoa mali yake fi sabilillah, hakikurejea chochote katika hivyo alivyovitoa, manake yeye amefariki na mali yake imeenda. Mtu huyu ndiyo bora kuliko matendo yanayofanyika katika miezi, katika masiku 10 haya ya Dhulhijja. Kwa hiyo jambo hili ni zito, ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana katika kufanya matendo mema katika masiku haya 10 ya Dhulhijja yatakayoanza. Miongoni mwa matendo ambayo ahlul ilmi wanayaelezea kwamba watu wajitahidi kuyafanya, tunakumbushana, kila mmoja anajua matendo mazuri hapa, ila tunakumbushana. Miongoni mwa matendo ni kama vile swala la dhikri, kumtaja Allah tabaraka taala, kadhalika at-takbir wa qira'atu al-Quran wal ilmu an-nafi'. Haya ni katika matendo mema ambayo tunatakiwa tujitahidi sana kuyafanya katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Wewe ulikosa fursa katika mwezi wa Ramadhani ukazembea. Makhatibu walikuwa wakipanda wakituhusia, jamani, Ramadhani hii inaondoka, tujitahidi kutenda matendo mema. Wewe ukawa unazembea, wenzako wanaswali, wanafanya ibadati mbalimbali, wewe umelala. Lakini Allah tabaraka taala anatupenda sisi, akatuletea msimu mwingine wa kheri kama huu unaokuja. Wewe ambaye fadhila hizi zilikupita katika masiku yaliyopita katika mwezi wa Ramadhani, usighafilike katika miezi hii, usighafilike katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Tujitahidi sana ndugu zangu Waislamu katika kusoma Qur'an. Ndiyo afdalu dhikri, katika dhikri bora kabisa ni mtu kusoma Qur'an. Walimu wapo katika masajidi ya ahli sunna wamejaa. Kinachokufanya wewe ubweteke mpaka leo kusoma Qur'ani hujui ni nini? Una sababu gani? Utatoa hoja gani mbele ya Allah tabaraka taala? Hali kadhalika masajid, tusikimbie misikiti. Misikiti hii ni ya kwetu, tusikimbie. Ukitaka sehemu ambayo itapandisha imani yako, njoo msikitini. Hii ni katika sehemu bora kabisa ambayo itapandisha imani yako. Utasikiliza darsa, utaswali, utafanya dhikri, utasoma Qur'an, utajiepusha na mambo mengi kabisa ambayo yatakudhuru wewe mbele ya Allah tabaraka taala. Kwa hiyo misikiti hii ni ya kwetu, tusikimbie. Masiku haya ni machache, siku 10 tu, wala sio nyingi. Lakini kama ukiamua kujitolea, ukaamua kujipanga na kuweka nia, inaweza ikaleta mabadiliko makubwa kabisa katika maisha yako. Aqulu hadha alqawl wastaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wabihi nasta'inuhu ala umuri ad-dunya wad-din. Wassalatu wassalam ala al-atamman al-akmalan al-bashir an-nadhir was-siraj al-munir نبينا محمد وعلى آله وأصحابه. أما بعد، فيا إخوة الأفاضل، Barakallahu fikum wa sallamakumullah. Katika aya ambayo nimeitangulia kuisema, Allah tabaraka taala aliposema inna iddatash shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah tabaraka taala baada ya kutaja hii miezi minne mitukufu, ambapo katika miezi hii ni huu mwezi tuliokuwa nao wa Dhulqa'da, hali kadhalika na mwezi unaokuja mbele baada ya siku mbili Dhulhijja. Allah tabaraka taala anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu fihinna, katika hiyo miezi nafsi zenu. Ay fala tadhlimu anfusakum birtikabil kaba'ir, msije mkazidhulumu nafsi zenu kwa kufanya madhambi makubwa, kwa sababu katika miezi hii kama vile ambavyo ukifanya jambo zuri ujira wake ni maradufu, hali kadhalika ukifanya madhambi ukafanya mambo mabaya kadhalika madhambi yake ni maradufu. Kwa hiyo watu wasije wakadhulumu nafsi zao, kadhalika na kuwadhulumu wengine katika miezi hii mitukufu kwa kufanya madhambi makubwa ambayo Allah tabaraka taala ametuonya kunako madhambi hayo, kama vile alghiba, watu wakawa wanasengenyana, hali kadhalika kuangalia yale ambayo Allah tabaraka taala ameyaharamisha. Haya ni katika madhambi ambayo yameenea sana katika kipindi hiki katika mujtamaa wetu. Mwingine katika swala la kuangalia mambo ambayo Allah tabaraka taala ameyaharamisha, katika kuangalia wanawake wanatoka mutabarrijat, hawajavaa nguo za kisheria, wewe ukawa umekaa unawaangalia. Si lazima kuwaangalia barabarani, hata na ile TV yako iliyoko ndani, ukawa umekaa mwenyewe na TV yako, imefika saa 2, wenzako wako darasani wanasoma, wewe una kazi ya kuangalia mchezo, kazi ya kuangalia tamthilia, unaangalia wanawake ambao wamevaa vinguo vifupi, wanadanganyana mule. Haya ni katika mambo ambayo mtu ukiyafanya unaidhulumu nafsi yako, kwa sababu unafanya mambo makubwa, unafanya min kabairi dhunub. Haya ni katika madhambi makubwa. Kwa hiyo nawahusia ndugu zangu Waislamu, Allah Allah kuhusiana na haya ma TV katika nyumba zetu, kadhalika na hizi simu hizi. Muda mwingine tunazitumia katika mambo mazuri, lakini muda mwingine tunaghafirika. Ukiangalia kiingia katika YouTube huko, katika sijui TikTok, inachukua muda wako mwingi, unazama, unaingia katika maasi, unaangalia mambo ambayo hayamridhishi Allah tabaraka taala. Huwezi ukascroll ukapisha tangazo moja liingie lingine, isipokuwa utakutana na mambo ya haramu. Hivi ndivyo inavyokuwa, watakuletea matangazo ya haramu. Sasa wewe na yule ambaye kakaa barabarani akawaangalia wanawake hamna tofauti, kwa sababu nyote mnaangalia mambo ambayo Allah tabaraka taala ameyaharamisha. Kadhalika tujitahidi katika miezi hii, hususan katika hizi siku 10 zinazokuja, tujitahidi sana sana kurekebisha tabia zetu, kurekebisha mienendo yetu. Wengi katika sisi tuna mahusiano mabaya na wazazi wetu, mahusiano mabaya na ndugu zetu, rafiki zetu na jamaa zetu. Wengi katika sisi tupo hivyo, kila mtu anajijua nafsi yake. Sasa kila mtu atie azma kwamba mimi biidhnillahi tabaraka taala, wale ndugu ambao niliwakata mimi katika masiku haya 10 nitaanza kuwaunga, kwa sababu swala la kukata udugu ni jambo baya kabisa, ndugu zangu Waislamu. Wewe unaweza kuwa unahangaika katika kutafuta riski, mambo yako hayanyooki, kila ukitafuta sababu, mimi nina nini, nimesoma, lakini sababu umekata undugu. Allah tabaraka taala aliuambia undugu, faman qata'aki qata'tuhu, yoyote atakayekukata wewe undugu na mimi namkata. Waman wasalaki wasaltuhu, na yoyote atakayekuunga wewe undugu na mimi nitamuunga. Tujisaidi sana kurekebisha mahusiano yetu kati yetu sisi na wake zetu, sisi na familia yetu, sisi na jamii yetu. Hii jamii tusiidharau inayotuzunguka. Hawa ndio ambao tunatarajia sisi kuwalingania waukubali Uislamu, wakubali da'atu salafia. Kwa hiyo tusiwapuuzie.
Ikiwa kuna nafasi ya kurekebisha muamala wako na jirani yako, fanya hivyo. Usiwe ni msisuavu wa moyo, usiwe ni mwenye kibri, mwenye dharau, ukawa unawadharau watu, kipita sehemu usalimii kwa sababu ya kile ulichokuwa nacho katika maarifa. Umesoma chuo labda sekula, umesoma, kwa hiyo una kibri. Hili jambo halitokupeleka popote ndugu yangu. Kwa hiyo tujitahidi kurekebisha mwenendo wetu, tabia zetu katika haya masiku. Hatujachelewa. Yaani wewe hata siku moja katika fikra yako usije ukaweka dhana kwamba mimi nimechelewa katika jambo fulani, bali fanya udiriki, yale yaliyopita amepita, anza mwanzo kutubia kwa Allah tabaraka taala katika madhambi yetu tunayoyafanya. Wengi katika sisi tunamkosea Allah tabaraka taala dhahiran wa batina. Wengine madhambi yetu tunadhihirisha, wengine tumeyaficha, lakini tunamkosea Allah tabaraka taala lailan wa nahara. Tujitahidi kuleta tauba katika masiku haya 10. Yani masiku haya 10 yawe ndiyo ufunguo sasa ya wewe kuwa ni mtu mzuri, kuwa ni mja mwema mbele ya Allah tabaraka taala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum.